We Malaika,
Abe bosi.
mbona umejiachia hivyo? Umemaliza kufanya kazi zote?
Ndiyo bosi, nimemaliza.
Na mbona nyumba iko kimya? Watu wengine wako wapi?
Mama kaenda kwenye kikao cha maendeleo ya kina mama na mfanyakazi mwenzangu kaenda kanisani kwenye maombi.
Kwa hiyo unamaanisha nyumba nzima umebaki peke yako?
Ndiyo bosi.
Sawa, hebu njoo chumbani kwangu. Kuna nguo zangu ambazo nitavaa kesho, nataka uzipige pasi.
Sawa bosi. Hizo nguo ziko wapi?
Sikiliza Malaika, nimekuita hapa kukuomba unisaidie kitu kimoja tu, na ninakuahidi ukinisaidia hicho kitu hautakuwa tena mfanyakazi wa ndani. Yaani kwa kifupi, nitahakikisha unaishi maisha ya kifahari.
Ni kitu gani hicho unataka nikusaidie bosi?
Nataka ulale na mimi sasa hivi kabla mke wangu na mfanyakazi mwenzio hawajarudi.
Samahani bosi, siwezi kufanya hivyo.
Hebu usinitanie, njoo hapa.
Mimi siwezi kufanya kazi humu ndani tena.
Kwani kuna nini kimetokea hadi umeamua kuacha kazi?
Leo wewe na mke wa bosi mlivyotoka, bosi alitaka kunibaka. Ndiyo maana nataka kuacha kazi, kwa sababu sidhani kama nitakuwa salama nikiendelea kubaki humu ndani.
Pole sana kwa tukio lilokukuta leo, ila sidhani kama kuacha kazi ni suluhisho la vitendo vya huyu bosi anayependa kudhalilisha wanawake.
Unamaanisha nini kusema kuacha kazi sio suluhisho la vitendo vya bosi?
Nasema hivyo kwa sababu huyu bosi sio mara yake ya kwanza kubaka wadada wa kazi humu ndani.
Kwa hiyo unamaanisha hiyo ndo tabia yake?
Ndiyo, hiyo ndiyo tabia yake na inabidi tuikomeshe, kwa sababu hata yule binti aliyefukuzwa kazi mwezi uliopita alifanyiwa huo ukatili na bosi, na ndiyo maana bosi alimfukuza kazi ili mke wake asije kugundua kilichotokea.
Sasa tutafanyaje kukomesha hiyo tabia yake?
Mimi nitaenda kuongea na mke wake na kumweleza kila kitu kuhusu tabia ya mume wake. Nina uhakika yeye ndo atatusaidia kukomesha hii tabia ya mume wake.
Sawa.
Samahani madam, kuna jambo la muhimu nataka kuzungumza na wewe.
Zungumza na kusikiliza.
Lakini jambo ninalotaka kukuambia linamhusu mume wako.
Mume wangu kafanya nini?
Mume wako amekuwa akiwanyanyasa kijinsia wadada wa kazi hapa nyumbani.
Funga bakuli lako. Hivi unajua unachokiongea wewe bibi? Hebu nitazame vizuri, unadhani mume wangu anaweza kuniacha mimi na aje kuwasumbua nyewe wanuka mikojo msiojua kuoga?
Madam, usiseme hivyo. Hivi unajua sababu iliyomfanya mume wako amfukuze Lizi?
Lizi si alifukuzwa kwa sababu ya uvivu wake?
Hapana madam, mume wako alimbaka Lizi, na baada ya Lizi kuwa mnyonge sana kutokana na kile kitendo alichofanyiwa, mume wako aliamua kumfukuza kazi ili wewe usigundue kilichotokea.
Nyamaza! Kwa hiyo unataka kumpa mume wangu kesi ya ubakaji?
Sio hivyo madam, mimi nimekuambia wewe ili uongee na mume wako asiwafanyie hivi vitendo wadada wa kazi.
Hebu nisikilize vizuri wewe bibi. Mume wangu ni mwanasiasa na kwenye siasa mambo ya kuchafuana ni kawaida. Hivyo usiamini kila neno unaloambiwa na watu kuhusu mume wangu, kwa sababu unaweza kukuta aliyekuambia amebakwa na mume wangu ametumwa na wapinzani wa mume wangu kumchafua. Kwa hiyo sitaki kusikia unaongea tena huu upuuzi wako, la sivyo nitakufukuza kazi.
Sawa madam.
Kwa hiyo hivyo ndo mke wake alivyokujibu?
Ndiyo, na akasema nikiendelea kuongea kuhusu hiyo ishu ya mume wake atanifukuza kazi.
Jamani, sasa tutafanyaje? Maana mimi siko tayari kuona huyu baba anaendelea kutufanyia hivi vitendo humu ndani.
Mimi nina wazo ambalo linaweza likasaidia kumtia hatiani bosi.
Ni wazo gani hilo?
Kuanzia sasa hivi, bosi akituita chumbani kwake, inabidi turekodi sauti kwa kutumia simu zetu ili tupate ushahidi wa kila kitu ambacho huwa anatufanyia.
Sasa tukishapata huo ushahidi tunaupeleka wapi?
Mimi nina mtoto wa dada yangu anafanya kazi kwenye chombo cha habari, hivyo nitampa yeye huo ushahidi ili autangaze kwenye habari.
Wao, nadhani hilo ni wazo zuri.
Bosi, nimeambiwa unaniita.
Ndiyo, nilikuwa nahitaji uniandalie kahawa, lakini kabla hujaenda kuniandalia hiyo kahawa, kuna jambo nataka kukuambia.
Ni jambo gani hilo bosi?
Hivi unajua wewe ni mzuri sana na siku zote nimekuwa nikivutiwa na wewe, ila nilikuwa nahofia kukuambia kwa sababu nilikuwa nahisi nikikuambia nitakuwa kama nakuvunjia heshima.
Hivi Alex, unajua mimi ni sawa na mama yako. Kwa nini unanivunjia heshima?
Hebu acha mambo yako. Unasema wewe ni sawa na mamangu kwani umenizaa?
Hata kama sijakuzaa, naomba tuheshimiane kama bosi na mfanyakazi wake.
Najua wewe ni mfanyakazi wangu, ila mwenzio nimezidiwa. Tafadhali, naomba unipe kidogo nichangamshe damu.
Tafadhali Alex, naomba tuheshimiane. Mimi niko hapa kama mfanyakazi wako na sio mke wako. Hivyo haya mambo ya kuzidiwa naomba umueleze mke wako na sio mimi.
Basi, kama hutaki toka chumbani kwangu. Kwanza mtu mwenyewe ushazeeka, halafu unapata kijana mwenye nguvu kama mimi unaleta maringo. Bebi, hebu toa hiyo tamthilia yako tuangalie taarifa ya habari.
Jamani mume wangu, mbona unapenda kuniharibia starehe?
Wewe unajua kabisa hiki ni kipindi cha uchaguzi na ni lazima tujue kinachoendelea nchini ili tuweze kupangilia sera zetu kwenye kampeni.
Mwanasiasa Alex anakabiliwa na tuhuma za kubaka na kuwanyanyasa kijinsia wafanyakazi wake wa ndani.
Huo ni uongo mke wangu, wanatengeneza mazingira ya kuniua kisiasa.
Inabidi tukakishtaki hiki chombo cha habari kwa kukuchafua. Kwa nini wanatoa habari ambazo hawana ushahidi nazo?
Na huu ni moja ya ushahidi ambao bwana Alex anasikika akimnyanyasa kijinsia mmoja wa wafanyakazi wake.
Najua wewe ni mfanyakazi wangu, ila mwenzio nimezidiwa. Tafadhali, naomba unipe kidogo nichangamshe damu.
Alex, kumbe ni kweli.